Ujumbe kutoka nchi za China na Marekani hatimaye umekutana kwa mara ya kwanza tangu viongozi hao kukutana kwenye mkutano wa G20 uliofanyika Osaka nchini Japan, ambapo waliafikiana kumaliza vikwazo vinavyojitokeza. China wenyewe ujumbe wao umeongozwa na makamu wa rais Liu He, huku Marekani wakiwakilishwa na waziri wa fedha wa nchi hiyo Steven Mnuchin na mwakilishi wa biashara Robert Lighthizer. Wajumbe hao ambao wamelazimika kujifungia faragha kwa wastani wa saa 4 kuangalia ni njia gani zinaweza kuwa mwafaka kwenye kumaliza vikwazo vya kibiashara vinavyoendelea. Wengi wanaotazama mkutano huu unaweza ukawa dira mpya kupatikana kwa suluhisho katika sakata hili ambalo liliwakutanisha faragha Rais Trump na mwenzake Xi Jinping mwezi Juni huko Osaka, kando tu ya mkutano wa G20. China imejikuta kwenye kibano cha maana kutoka kwa Marekani, ikiwekewa mazingira magumu zaidi ya kufanya biashara zake Washington, huku pia kampuni hiyo ya Huawei ikipata nyakati ngumu.